Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ila Allah wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qurrata a'yunina Muhammad abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Ndugu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, tukiwa tuko katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kutufundisha vipi tutafaulu kupata sitara ya Allah. Na walillahi alhamdu, vipindi vya nyuma tumevizungumza sitara ni nini. Mwenyezi Mungu yuwapenda sitara mpaka akajiita jina lake Satir. Bwana Mtume Muhammad yuwapenda sitara, salafuna salih, ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam na watu wema kwa jumla wote wakawa jambo la stara wanalipa kipaumbele, kwa sababu ndilo jambo ambalo kwamba litakaowafunika, ndilo jambo ambalo kwamba litakalo waondosha katika zile fedheha ambazo zitakazopatikaniwa siku ya Kiyama. Na tumeonyesha katika hadithi, miongoni mwa hadithi, Mwenyezi Mungu atakapomfinika mja wake ambaye aliyekuwa duniani wafanya madhambi kwa siri au kwenye sitara, na siku ya Kiyama kwa kuwa yeye alikuwa akifanya dhambi kwa njia ya stara, atamfunika kwa stara yake siku ya Kiyama, akimuuliza, ukumbuka dhambi ulizofanya siku kadhaa kadhaa, dhambi zenyewe kadhaa kadhaa. Yeye na Mola wake hakuna anayesikia kwa sababu amesitiriwa, kuonyesha umuhimu wa stara. Leo tuonyesha mutatallabat hadha sitr, vile vitu ambavyo kwamba venye kutahitajika na kwenye stara hini mpaka mwanadamu awe ni mwenye kusitirika, na hata likiwa litatokea kwa mara moja awe ni mwenye kusitiriwa, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao kwamba watakapokungua kufanya ovu, na yule ambaye kwamba ni hakimu mwenye kusimamia masala ya haddi na taazirat, anapopelekewa yule ambaye aliyekungua huangaliwa katika faili lake, katika faili lake. Leo sisi twafahamu tunapopelekwa kotini, fala sabil mithal, ikiwa ni mara ya kwanza ile kesi yako huwa nyepesi, bali waweza ukasamehewa haswa, kwa kuwa hakuna faili ambalo kwamba linaloeleza ya kwamba wewe ni mtu wa tikraru, mwenye kuendelea kuregelea kuregelea yale makosa, tikrarul jinayat. Inapopatikaniwa ni mwanzo wako, huenda ikawa kesi yako ni akhaf, au kesi kama ile ikawa ni yenye kutupwa, kwa sababu wafahamika ya kwamba wewe hujakuwa ni mtu ambaye kwamba mwenye makosa kila wakati. Hili lilipatikaniwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wale ambao kwamba watakuwa dhulhayat, ukisoma Mawsu'atul Fiqhiyya utapata wanazuoni wamepitisha wakisema hivi ndani ya Mawsu'atul Fiqhiyya juzu ya 24, asema ajma'a al-ulama Ala anna man ittalaa ala aibin au dhanbin au fujurin limu'minin min dhawil hayati au nahwihim mimman la yu'rafu bisharri wal adha wa lam yashtahar bil fasadi lam yakun wa lam yakun da'iyan ilayhi ka an yashriba muskiran au yazni au yafjur mutakhawifan mutakhafiyan ghayra mutahatikin wala mujahirin yundabu lahu an yasturahu. Wanazuoni wasema wamefanya ijma'i kwamba yule ambaye kwamba atapatikaniwa na aibu au atapatikaniwa na dhambi au atapatikaniwa na uovu kwa mu'min ambaye aliyepatikaniwa ni mu'min dhawil hayat, ni mtu ambaye kwamba mwenye uadilifu, ni mtu ambaye kwamba hajatangaa kwa maovu au mfano wa dhawil hayat, ila awe anafahamika hajatangaa kwa masala ya uovu na udhia, wala hajatangaa kwa ufisadi, wala hajakuwa ni mtu ambaye kwamba daiyan ilaihi, aitishia ile ufisadi, yani bimaana anapeleka au analingania au anavutia katika masala ya ufisadi. Kama akipatikaniwa amekunywa tembo kwa kupotea njia, au amezini kwa kupotea njia, au amefanya maovu kwa njia ya hofu, yote amefanya kwa njia nini? Ya hofu, kisha akawa ni mwenye kujificha pasina ya kupomosha hurma ya yale ambayo kwamba aliyoyafanya, wala hakudhihirisha. Yundabu lahu an yasturahu, yule ambaye kwamba ni wali amri au hakim, imesuniwa kwake yeye awe atakuwa ni mwenye kumstiri. Wala yakshifahu lil'amma, wala hamkashifu kwa watu wote, au khaswa, au watu wake wa karibu, watu ambao kwamba ni khaswa. Wala yakshifahu, haya masala afwan, ni kwamba yarudi kwa yule aliyefanya maovu kwanza, asiyatangaze kwa watu ama wala khasa, wala asiyatangaze kwa hakim, wala asiyatangaze kwa ghairul hakim. Bali imekuja riwaya kwa yule ambaye kwamba atakayepata akiwa ni hakim, ikiwa dhawil hayat, kwa makosa ambayo kwamba si ya haddi, makosa ambayo si ya haddi, amsamehe kwa sababu amepotea njia. Yale ya haddi hayana kusamehewa, ya haddi hayana kusamehewa. Na hili la kuja kulingana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man alima min akhihi sayi'atan fasataraha alayhi satarahu Allahu yawm alqiyama, yule ambaye anayefahamu kutoka kwa ndugu yake ovu akalistiri, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atamstiri siku ya Kiyama. Hii ni hadithi. Hadithi hii ambayo tumezoitoa hapa ni imepokewa na Aisha, aqilu dhawil hayati atharatihim illa alhudud, aqilu dhawil atharati hayatihim, kwa sababu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasema mimman yunsabu ili ahli dini wa ta'nu fihi ta'nu fil Islam, ikiwa itakuwa mtu ambaye kwamba ananasibishwa na mambo ya dini, ikiwa utamtangazia mbele za watu kwamba huyu bwana amevuta bangi, fa ala sabili mithali, kwa kupotea njia, au amefanya ovu ambalo kwamba halisimamishiwi hadi kwa lile ambalo kwamba lilopitiwa naye, ukatangazia watu, ni maana hata wale wasiokuwa Waislamu watafahamu viongozi pia jamaa, ta'nun fil Islam. Wala aibu alayhi aibun ala ahli lislam, na kumtia aibu ni aibu kwa watu Waislamu. Ndio Bwana Mtume Muhammad akisema aqilu dhawil hayati atharatihim illa alhudud, aqilu dhawil hayati atharatihim illa alhudud, bimaana kwa hadithi hii ni Aisha asema Mtumi anawaonyesha wale ulatu umuri almuslimina wa man yaqumu maqamahum min alqudati ila an yatasamahu ma'a dhawi alhayati alkarimati wan-nufusi at-tayyiba wal akhlaqi almardiyya, kwamba wasamehe wale ambao kwamba wenye tabia mzuri, wale ambao wenye tabia za kuridhisha, wale ambao kwamba wenye nafsi mzuri, wanapoingia katika shari kwa mara yao ya kwanza wasichukuliwe, ima wasichukuliwe au wasamehewe au wakhafifishiwe binisbati ila ghairihim, tofauti na wengineo, tofauti na wengineo, isipokuwa masala ya haddi. Masala ya haddi hakuna kusamehewa. Masala ambayo ni madogo magogo ni khitabu ambayo muwajjahun ila al-aimma hadithini na ulatu umuri almuslimina ambao wanatawali mambo ya raia, wanapowapata dhawil hayati ambao wameingia katika zalla, wameingia katika mambo ambayo kwamba yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu kwa mara yao ya kwanza ama kwa kuangukia, sharia imetuambia tuwastiri wale ambao watakaoingia katika haddu min hududillah, wale hafai kuondoshewa haddi, kwa sababu sharia yasema kama alivyokuja yule Usama kumtakia afu yule mwanamke katika kabila tukufu, baada ya watu wake kumwendea Usama, Mtume akamwambia innama ahlaka alladhina qablakum annahum kanu idha saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idha saraka fihim adh-dha'ifu aqamu alayhi had wa aimullahi, kwamba wameangamia waliotangulia kabla yenu, kwamba wao waliokuwa wanapoiba watukufu wakiachwa, wakiibwa wao kwa wao wanyonge, akisimamishiwa hadi. Na apa lau Fatima binti yangu Muhammad, binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarakat laqata'tu yadaha, ameiba nitamkata mkono wake, kuonyesha ya kwamba masala ya hudud hayafai kusamehewa. Lakini kana masala mengine ya ta'zirat, masala mengine, kwa sababu ta'zira haiko katika haddi, kwa sababu ta'ziri husimama katika kosa ambalo kwamba lisiokuwa na haddi, na masala mengine ambayo kwamba atakayofanya dhawil hayati ikiwa ni mwanzo wake, basi katika sharia yatuambia mtu kama huyu ni mumstiri kwanza, yeye ajistiri kwa yale aliyoyafanya, kwa kuwa ni mwanzo ameangukia katika yale makosa aliyoyafanya, na ikitokea ya kwamba imefika kwa ulatul umur ama hakim, huyu afaa asitiriwe, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema aqilu dhawil hayati atharatihim illa alhudud, aqilu dhawil atharati hayatihim illa alhudud. Na masala haya utapata katika fiqh alislami wa adillatahu, ndani yake utaipata katika masala Wahbatu Zuhaili, mwisho akasema yustahabu sitr mutlaqan ala murtakibi almasiyati almujibati lilhaddi qabla arraf'i ila alimami. Bali huyo amesema ikiwa ni mtu ambaye amefanya makosa ya haddi, tena Wahbatu Zuhaili, kwamba makosa yale ya haddi kabla hajafika kwa imamu alikuwa ajistiri, na iko hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata ya Maiz, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia ungejistiri ya Huzal, law statarta li thawbika, akimwambia leo haya uliyofanya ungejistiri, basi ingekuwa ni aula zaidi kuliko kuja kujieleza ukasimamishiwa hadi. Sasa ni maana za Wahbatu Zuhaili katika masala haya yasema ya kwamba yustahabu satri mutlaqan ala man irtakaba almasiyata almujiba lilhaddi qabla arraf'i ila alimam. Ikifika kwa imamu na hakim, hukumu itasimamishwa. Ikiwa umeyafanya umejistiri huko, basi na wafaa kujistiri kama anavyoeleza, basi Yale hayasimamishi hadi. Kwa hivyo masala kama haya kwa yule ambaye atajistiri, na ikiwa itatokea kujulikaniwa amefanya, huangaliwa ikiwa ni dhawil hayati katika dini, basi ni jambo lake la kwanza mtu kama huyu husitiriwa, hatangazi kwa amma wala khaswa, na yeye mwenyewe hatangazi kwa amma wala khaswa, ila masala ya haddi min hududillah, hapa ndiyo hapana kufanywa lengine, maadamu amejitokeza kwa hakim atapigwa haddi min hududillah. Ni moja katika mutatallabat hadha satr, an yastura alayhi dhanbahu fi dunya, huyu bwana ajistiri dhambi zake katika dunia kama wanazuoni walivyoyasema ukisoma Mawsu'atul Fiqhiyya. Kwa sababu mujahara, yule ambaye ni wa mujahara ana sha'nun akhar tofauti na dhawil hayat. Mujahara kama wanavyosema alulama, wa amma almujahiru walmutahatiku fayustahabu an la yustara alayhi, yule ambaye kwamba mwenye kujitangaza kwamba yeye wafanya maovu na mwenye kupomosha ile sitara ya maovu ambayo kwamba anayoyafanya kila siku, yeye yuendelea na maovu kama yale, hapa pamempendekezwa asisitiriwe, bali hudhihirishiwa watu wamwepuke, huwadhihirishiwa watu hata yajtanibuhu, hata yajtanibuhu, wamwepuke. Na jambo lake huyu hupelekwa kwa kadhi moja kwa moja, tofauti na dhawil hayat. Ukimuona ni mstiri, nsipeleke kwa nani? Kwa kadhi. Na inapofika kwa kadhi pia na yeye kama wanazuoni wanavyoeleza, ikiwa ni wa mwanzo pia hukhafifishiwa ama ondoshewa, illa alhad. Ama huyu mwenye kutangaza maovu, huyu ambaye kwamba aliyezoea tahatuki satr, huyu moja kwa moja unapojulikaniwa ni mtu hali kama hiyo, hakuna kusitiriwa, bali jambo lako hupelekwa kwa nani? Kwa kadhi, hata yuqima alaihi ma yastahiqu, mpaka asimamishiwe kile ambacho kwamba kinastahiki kwake yeye asimamishiwe. Kwa sababu kumstiri mtu kama huyu ni kwamba wewe pia waridhia lile ambalo kwamba analifanya, wewe pia yut'imuhu fi mazidi min al-adha wal ma'siya, wampa support aweze kuendelea kufanya yale ya maasiya ya zaidi, zaidi kabisa. Wa idha kanat ghaibatan lilmuslimina ghaibata almuslimina haraman fa inna hadha ar-rajul qad abaha linnas an yatakallamu fi sha'ni. Na ikiwa kule kusengenya Waislamu ni haramu, lakini huyu mtu ambaye anayefanya mambo kama haya kwa kudhirisha yale maovu, kwa kule kudhirisha kwake, basi imepelekea sisi sasa twende tumweleze kadhi, na haihukumiwi ya kwamba wewe umemsengenya kwamba fulani bwana kadhi au hakim yofanya kadhaa kadhaa kadhaa. Hapa hakuhesabiwi kusengenya, japokuwa kusengenya ni haramu, lakini ikifika hadhi kama hini imeruhusiwa kwamba ajaza ulama ghaibata almujahar bifuskihi au bibid'atihi, kwamba ulama wamepitisha kwamba yule ambaye kwamba anadhihirisha maovu uende ukamsengenye kwa hakim kwa yale maovu yake ambayo kwamba anayoyafanya, na huchukuliwi ya kwamba wewe umemsengenya, kama yule ambaye almujahir bishurbi alkhamri wa ghairi, kama mwenye kutangaza au kama mwenye kudhihirisha au kama mwenye kuonyesha ya kwamba yeye kila wakati ni mlevi, kila wakati yuanywa au yuwavuta au yuwafanya uzinifu, huyu afaa aende akaelezwe hakim, tofauti na dhawil hayat.
Tumsitiri. Mimi niliyemuona nisipeleke kwa kadhi, na ikiwa pia kadhi imefika kwake, ima ni akhaf ya adhabu apewe au amsamehe, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba hana kaida hiyo, ni ameangukia idha masahum taifu minashaitani tadhakkaru, ila masala ya had. Ama huyu tofauti na yule ni kwamba linapopatikaniwa kwake yeye anafanya ya kufanya na iwajihirisha, basi mimi sifai kumstiri nikimwona, nimpeleke kwa kadhi, na hesabiwe ya kwamba mimi nimsengenya, kwa sababu yeye ndiye amefanya yale ambayo kwamba asiyoyataka kuyawacha. Kadhi ayajue na kadhi achukue hukumu kwake yeye. Imamu Ahmad katika kitabu Al-Adabu Shar'iyya asema, idha kana ar-rajulu mu'linan bifuskihi falaysa lahu ghaiba, ikiwa mtu anatangaza uovu wake anaofanya, basi unapokwenda kueleza yule hakim au kumweleza mwingine yale anayoyafanya ili upate kumwepuka, basi haisemi kwamba umemsengenya. Umweleze fulani kwamba yule ni kadhaa bwana, usikae na yeye, ukikaa na yeye utakuja bebwa na wewe. Yule ni kadhaa bwana, ukikaa na yeye utapata madhara, utakuwa mahali pa tuhuma na wewe pia wavuta. Yule ni kadhaa, yule ni kadhaa. Japokuwa ukimuona sana yuwafanya, kaa na yeye kwanza, umpe nasaha, umweleze kwamba analifanya ni ovu. Ika kama hataki tena hapo ni umwepuke na uambie watu bwana, huyu ni kadhaa, mimi nimekaa na yeye muda mrefu, nimemweleza ya kumweleza, lakini amekataa kuelewa. Usimkimbie kabla hujamueleza, kwa sababu mgonjwa ndiye ambaye kwamba hutafuta tabibu, na tabibu ni wewe ambaye kwamba unamuona yule mgonjwa anafanya yale anayofanya, mpatie dawa. Akikataa na yuendelea kufanya yake, basi nenda ukaeleze. Ikiwa kuna daula ya hakim, kadhi mwenye kusimamisha hadi, au eleze wale ambao kwamba wasiomjua ili wapate kumwepuka. Imamu Nawawi ameshiria ila anna ghaibatahu fi ma jahara bihi faqat wa yuhtaku fi ma jahara fihi wa yuhadharu min sha'nihi wa amma hajruhu fa in kana yartadi'u bihi fayajibu alhajra walhajru bil muqata'ati adamu alkalam wa adamu alkalam wa adamu ziyara wa adamu salami alayhi. Qala al-Imam Ahmad laysa liman yask wa yuqarifu shay'an min al-fawahish hurmatan wala silatan idha kana mu'linan mukashifa ala adabu shar'i. Kwenye adab ash-shar'i, Imamu al-Allama an-Nawawi, mwanachuoni mkubwa huyu aliyechunga kitabu ambapo kwamba amekusanya hadithi ya Riyadhus Salihina, asema kwenda kumweleza kwa lile ambalo kwamba alilolijihirisha peke yake na kwa lile ambalo kwamba aliondosha sitara, lakini kwanza hutahadharishwa. Ikiwa ataendelea kuifanya yale ambayo kwamba uliomkataza, basi fayajibu alhajr walhajru bilmuqata'ati, basi hapa yapasa umgure, na kwa mgura ni kwa kumkata, wa adamu lkalami, na kutozungumza na yeye, wa adamu ziyarati, na kutomzuru yeye, wa adamu salami alaihi, na kutomsalimia pia haifai, kwa sababu kwa yale ambayo kwamba anayoyafanya. Imamu Ahmad asema yule ambaye kwamba anaelewa na kufanya mafawahish hana hurma wala hana sila, idha kana mu'linan mukashifan, ikiwa yale anayoyafanya anayatangaza na anaweka wazi wazi. Kwa hivyo ikhwatal amajid, yote tisa, yote tisa. Lile ambalo kwamba tunaloelezwa hapa ni kwamba sheria yatuambia ikiwa ni mtu ambaye kwamba anajistiri, ni mtu ambaye kwamba ni dhawil hayati, anapofanya ovu ajistiri, na ikiwa itatokea mimi kumwona ni mstiri, kwa sababu namfahamu huyu ni dhawil hayati, dhawil karama.
Na itakapofika kwa kadhi au msimamizi wa dini, msimamizi wa mambo ya Kiislamu, pia yeye ni amstiri ama ampatie adhab, akhafu aladhab. Ama masala ya haddi moja kwa moja husimamishiwa, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad asema aqilu dhawil atharati dhawil hayati atharatihim illa alhudud. Ama yule ambaye kwamba ni mwenye kuyatangaza, wanazuoni wa kueleza, mpatie nasaha, hataki nasaha, basi uambie watu ya kwamba huyu ni kadhaa wa kadhaa, yuendelea kuyafanya kadhaa wa kadhaa, na umfikishie kwa kadhi na hakim, kwa sababu pia haisabiwi ya kwamba wewe umemsengenya, kwa sababu kule kudhihirisha kwake yeye ndio aliyopelekea wewe uweze kwenda kumsema, kwa sababu umempa nasaha akakataa nasaha, nasaha ile baada alipokuwa ameikataa, basi hufanyiwa muqataa, na muqataa wake adamul kalami wa adamu salami wa adamu ziyarati, kama anavyosema Imamu An-Nawawi, adamul kalami wa adamu salami wa adamu ziyarati muqata'atan tamba, ili aweze kurudi katika yale ambayo kwamba aliyokuwa akatazwa hakataziki nayo, aweze kurudi kwa njia ya usawa. Usiinuke kwa yule ambaye kwamba amepotea njia kidogo ukamtangaza, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man alima min akhihi sayi'atan fasataraha satarahu Allahu alayhi yawma alqiyama, yule ambaye kwamba atakayoona au atajua kutoka kwa ndugu yake ovu akamstiri, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu mtu kama huyo atamstiri siku ya Kiyama. Hivi ndivyo ambavyo kwamba tunavyoelezwa kwa wale ambao kwamba watakaowaona watu kama hawa tofauti mbili, ni hukumu gani ambayo kwamba yafaa kuchukuliwa. Hukumu ya kwanza, dhawil hayati atharatihim, ni wasitiriwe na yule ambaye kwamba almujahir huyu moja kwa moja aambiwe hataki, aepukwe, hatage. Baada ya hapo zaidi uende ukamweleze hakim. Ndiyo katika mutatalabat, mambo ambayo kwamba yastara an yastura alayhi dhanbahu fi dunya, astiri dhambi zake kwanza yeye, na unapoona pia umstiri yule mwenye kutangaza, umpe nasaha, hataki umwepuke na uende ukamweleze hakim. Na mpaka hapa tutakomea. Asalallahu awqatakum wa ila liqai, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wa afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.